Asante sana. Kwa ujumla, mimi hapa naitwa Padre Sanga, ni daktari bingwa wa upasuaji na magonjwa mengi ambayo yanahusika na mambo ya upasuaji. Mojawapo ni ugonjwa wa tezi dume, ambao ugonjwa wa tezi dume tunazungumza magonjwa mawili. Kwanza kabisa ni ule uvimbe tu ambao unaitwa benign prostate hyperplasia. Ni ugonjwa wa tezi dume wa uvimbe ambao uvimbe hausumbui sana, hausambai sana. Na ugonjwa mwingine ambao unaendana na tezi dume ni kansa ya tezi dume, ambayo hiyo ndio ina tabia ya kusambaa na kuleta maumivu makubwa. Lakini katika jamii yetu hapa zaidi ni ukuaji wa ugonjwa wa huu tezi dume ambalo linakuwa kubwa na kuleta shida mbalimbali. Madhara yanaonekana zaidi kuanzia miaka 50, ingawa hata miaka ya 40 baadhi ya dalili za kuwepo kwa huu uvimbe wa tezi dume unakuwepo, hasa unapokuwa wakati wa kukojoa, unaona kwamba mkojo unatoka kidogo, hauendi mbali sana, unaanguka pale pale unapokuwa unakojoa. Mara nyingine unakuta unakojoa mkojo unakata. Mara nyingine unapotaka kwenda kukojoa, unapoinuka tu pale pale mkojo unaanza kumwagika pale pale. Basi hayo na mengine inakuwa imefikia kikubwa zaidi, inafikia pale ambapo mkojo unaacha kutoka kabisa na kibofu kinajaa pale. Inatakiwa wagonjwa wengi ndio wanakimbia hospitalini kwa ajili ya kupata hii huduma. Lakini kikubwa, mwanaume yoyote anapoiona dalili zozote za kwanza za awali kwamba mkojo umeanza kuwa mwembamba, unatoka kwa udhaifu, ni dalili za kwanza ambazo mtu anatakiwa kwenda hospitalini. Kuna vipimo vizuri sana ambavyo viko siku hizi ambavyo vinapima vya dalili za kwanza ambayo tunaita PSA, Prostatic Specific Antigen, ambayo hicho kipimo cha PSA unaweza ukapata kujua kwamba maendeleo ya huu ugonjwa. Na pia kuna digital rectal examination ambapo daktari atakupima kwa njia ya haja kubwa na atajua ule uvimbe uko kwa kiasi gani. Hayo yote ni moja ya vipimo ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe uweze kupata matibabu yake, kwa sababu wababa wengi wanasumbuliwa na ugonjwa wa UTI, wanameza sana dawa ciprofloxacin, Ampiclox, ampicillin, wanameza sana. Kila ukienda hospitalini wanaambiwa una UTI, hospitalini unaambiwa UTI. Lakini chanzo kikubwa cha UTI kwa wababa watu wazima ni ugonjwa wa ukuaji wa tezi dume. Na washauri wa baba, twendeni hospitalini, twendeni tukacheki hali ya maendeleo yetu kabla tatizo halijawa kubwa sana, kwa sababu hata kama ugonjwa huu unaonekana ni wa kansa, inapogundulika mapema unapona kwa urahisi. Zipo dawa, yako matibabu mazuri ambayo saizi wala hayahitaji operation. Dawa za kawaida tu mnatumia, unakuja kupona kansa. Lakini unaposubiri mpaka dalili zile za mwisho kwamba eti mkojo umegoma kabisa kutoka, au unasikia maumivu ya kiuno ambayo yanakusababisha uende hospitalini, hapo unakuwa umeshachelewa sana, na ndio maana hata matokeo ya matibabu yanakuwa sio mazuri sana. Ni ugonjwa ambao kwa sasa unasumbua sana wababa na wababu, lakini sisi watu wa afya tunajitahidi kuwahamasisha ili vifo vya kina baba viweze kupungua. Kama watu wanavyosema saizi, wababa wanakufa sana kuliko wamama. Hii wengi wanaizungumzia, lakini tatizo hili kubwa linasababishwa na akina baba kuwa wazito kwenda kufata matibabu. Baba labda kazi ziko nyingi, mambo yako mengi pale nyumbani yanakusababishia usiende hospitalini. Baba anaenda hospitalini pale ambapo ameshashindwa, yani zile nguvu za kwenda kazini hazipo, au maumivu makali anashindwa kuyavumilia, hayo ndio yanampeleka hospitalini. Lakini akina mama anapokuwa tu ana ujauzito, yani jamii yenyewe inakuhamasisha kwamba nenda hospitalini, kwa hiyo anafanya check up. Ndio maana wanakuwa na matokeo mazuri na magonjwa mengi wanaweza kuyamudu. Lakini wababa tunaendelea kuwashauri mara kwa mara tuwe wepesi Kupata matibabu, tuwe wepesi kwenda hospitalini na tuwe wepesi kufuatilia ushauri tunaopewa na madaktari. Asante.